Unajua kufeli, mchezaji anafeli vipi bila kupata nafasi ya kucheza, nafasi ya kutosha?
Unamhukumu mchezaji kama amekuonesha kitu ambacho pengine hujategemea?
Mchezaji unamhukumu pale ambapo umempa nafasi ya kucheza afu hajaonyesha. Sasa hawa wa Yanga bado hajapata nafasi ya kutosha. Mtu kama BALLA CONTE, lakini always huwa anazungumza kwamba Tanzania hakunaga project, hamna project za muda mrefu, hazipo, ni big results now. Njoo miezi miwili, mwezi mmoja onyesha, usipoonyesha you are fired.
Unadhani Yanga walikuwa wanahitaji mchezaji ambao watampa muda zaidi ama walikuwa wanamhitaji mchezaji ambaye atapiki kwa muda mfupi?
Yaani sisi ligi yetu jinsi ilivyo, na hususan kwa wachezaji wa kigeni, hawataki wale watu wakuja kusubiri, ni njoo uwashe. Kwa hiyo wewe ukija unataka kusubiri, kazi unayo, ndio pale watu wanakupeka Singida, na ukishasikia watu wanakupeka Singida ndo njia hiyo, ndo mwisho, bye bye. Pelekwa kwa mkopo ndo bye bye hiyo, ndo umeondoka. Hamnaga mkopo Simba na Yanga kwamba utarudi, hamna. Kwanza mashabiki inabidi waelewe mpira wa Bongo jinsi ulivyo. Anaweza kuja hapa Jude Bellingham na akafel. I'm telling you. Anaweza kuja hapa akafel. Bongo, mpira wa Bongo una mambo mengi sana. Mpira wa Bongo una mambo mengi, lakini pia wachezaji hawapewi muda wa kutosha wa kujitafuta. Kwa hiyo sisi ambao tunasema mabalaa mapya ni rahisi kuonekana tumefeli na sisi, lakini sio kweli, ni mpira wa Bongo. Mpira wa Bongo una mambo mengi sana. Ukienda kumhoji mchezaji wa zamani ambaye amecheza ligi ya Tanzania au aliyekuwepo sasa hivi, atakwambia, hata wachezaji wenyewe wanakuambia mpira wa Bongo. Kuna mchezaji mmoja mkubwa sana nilikuwa nazungumza naye, ni mkubwa kwenye hii ligi. Akaniambia, mpira wa Bongo sio rahisi watu wakuache uwe star. Aliniambia hiyo kauli. I swear, aliniambia hiyo kauli. Sio rahisi watu wakuache uwe star.
Kwa hiyo kina Dumbi.
Yaani pale mwanzoni pale watu wanakuimba imba nini pale. Ni changamoto sana. Kwa sababu mtu kama Pacome. Pacome unajua aliingia mdogo mdogo. Pacome dakika 10 za mwisho, 20 za mwisho hakuimbwa sana kwa sababu kuna watu waliimbwa sana kwenye ile dirisha. Baadaye alivyokuja kwa click tayari kaishaingia kwenye mfumo. Aziz Ki ulimuona alivyoingia Yanga? Aliimbwa sana. Msimu wake wa kwanza ikawaje?
Onesha.
Yule alikuwa anamwacha mwishoni mwa msimu. Akaomba kubaki Yanga, msimu wake wa pili akaenda kuuasha baada ya kuzoea.
Ndio.
What if Yanga wangemwacha msimu wake wa kwanza, wangekipata kile cha pili? Wewe ulimuona Mavambo wewe? Hivi leo utaniambia Mavambo hana talent ya kucheza Tanzania?
Dibra.
Mavambo kaimbwa mwanzoni pale.
Ndio.
Imbwa imbwa ndo star wa Simba. Afu Okejepha.
Hivyo hivyo.
Mpira wa Bongo na mambo mengi sana she.